Bana Masanza, kuna mechi mbili zimepita hapa za kimataifa kati ya Simba na Yanga, na wewe kama afisa habari wa Singida Fountain Gate, nafikiri kuna angalia ni jambo la kitaifa hili, labda umeonaje performance yao?
Performance ya timu zote mbili za Simba na Yanga katika mechi za kimataifa.
Yeah. Naam.
Kwanza ni wapongeze kusema kweli.
Naam.
Ni mechi kubwa sana, mechi ambazo zilikuwa zinavuta hisia za mashabiki wengi wa soka Afrika, zimefuatiliwa kwa wingi na ndio maana tunaona hata uwanjani viwanja vilikuwa vimejaa. Uwanja wa Benjamin Mkapa mechi ya Simba ulijaa, Benjamin Mkapa mechi ya Yanga ulijaa, kuonesha kwamba ni mechi yenye msisimko wa namna gani. Lakini kwa performance mmoja kafa hapa
Eh.
Simba.
Eh.
Simba amekufa, lakini amekufa kiume. Goli 1-0 dhidi ya timu bora si matokeo mabaya sana. Tunaamini sisi kama Watanzania tunaamini Simba inaenda kufanya vizuri kimataifa, hasa katika mzunguko wa pili na kwenda hatua ya nusu finali inshallah.
Kwa Simba atapindua.
Mimi naamini Simba anaenda kupindua meza pale Misri. Inawezekana kabisa, wakienda na dhamira kweli kweli wanaenda kupindua matokeo, japo ngumu, ngumu. Mwarabu kumfunga kwao shughuli si ndogo, lakini sisi kama Tanzania tuko nyuma ya timu zetu, tunaamini zinaenda kufanya vizuri. Halikadhalika Mamelodi Sundowns na Yanga, mechi dume kweli kweli. Tuliona
Unajua kuna watu wanasema Yanga wanashangilia suruhu nyumbani.
ukicheza na timu bora ndio inapokuwa. Ujue ukiangalia kwa timu kama Mamelodi ambayo imeshachukua mpaka ubingwa, si ndio? Ni timu ambayo of course hopefully kwa kubwa. Mpaka mimi watu wengine kuna muda nilikuwa natania tania kidogo wataanza kuniita Masanza wana. Mimi Masanza wana.
Sio wanasema sio nani, sio mzalendo.
No, nadhani watu kwa sababu jina langu ni wale wanajiita Masanda wana, alafu mimi Masanza wakasema yeye Masanza wana, lakini mimi support yangu ipo kwa timu zetu za nyumbani.
Masandawana. Masanzawana.
100% na support sana timu zetu za nyumbani, na naamini pia Yanga kama wameweza kupata sare hapa wanaweza kwenda kushinda kule. Yanga wamekuwa na rekodi nzuri sana katika mechi za away, hasa katika mechi ngumu za kimataifa. Tuliona katika kipindi kile wanacheza Confederation Cup walienda kupindua meza kibabe Uarabuni, si ndio? Kwa hiyo hata hii ya Masandawana tunaamini pia wanaenda kupindua nao meza. Mimi naamini kwenye kupindua meza kwa sababu inawezekana. So wajipange, sio mechi nyepesi. Na lakini sisi Yanga wakimalizana na Masandawana tuna kazi nao CCM Kirumba tarehe 14 Aprili.
Lakini watu wanakula tano tano huko.
Ndio wanasemaje? Wakimalizana na Masandawana wanakuja kukutana na Masanza wana Mwanza.
Masanzawana.
Kwa hiyo tunawaombea kila laheri kama wazalendo, lakini lolote litakalotokea ndio football.
Sasa
Ila kama wazalendo tunawaombea. Sema wajue tu wakimalizana na Masandawana wanakuja kukutana na Masanza wana Mwanza. Mechi yetu na Yanga itakuwa tarehe 14, mechi kweli kweli, mechi ambayo Julio anaitaka kweli kweli. So wajue wanamaliza kazi wanakutana na kazi. Na kazi ya huku ndo ngumu zaidi. Bora hata yani bora wamalizane na Masandawana vizuri kwa sababu kazi ya huku itakuwa ngumu maradufu.
Unataka kuniambia Julio ameshaimaliza hii mechi?
Julio anaitaka sana sana hiyo mechi kusema kweli. Hatuwezi kusema ameimaliza kwa sababu mchezo hujaucheza, lakini kimbinu na kifitna fitna nzuri zile za football. Patachimbika.
Kwa unataka kuniambia CCM Kirumba hapata kalika hiyo siku?
Moto utawaka, moto utawaka CCM Kirumba. Na hii sio hamasa, huu ni ukweli kwamba moto CCM Kirumba utawaka. Wanamalizana na Masandawana, wanakuja kukutana na Masanza wana.
Bwana, vipi kuhusu mechi yenu kwanza hii ya FA, mna mipango yenu yake?
Yes, ratiba iliyoko mbele yetu hivi sasa tunaenda kucheza mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Tabora United. Tabora United bana, kwanza tuwaonee huruma kwa sababu tulienda kucheza nao kwao wakajitutumua wakapata sare. Na ni timu ambayo ilipata bahati. Unajua kuna timu hapa nyuma zilipata bahati ya kucheza na Singida ambayo imelegalega wakachukua point. Mtibwa akachukua zake point, Prisons amechukua point, Kagera amechukua point. Kwa hata Tabora alikuwa katika wakati huo, Azam amechukua point. Tabora alikuwa katika bahati hiyo ya kuchukua point, akashindwa kuchukua point zote tatu. Sasa anarudi kipindi ambacho Singida sasa ina ajenda 10. Katika wakati huo Azam amechukua point. Tabora alikuwa katika bahati hiyo ya kuchukua point, akashindwa kuchukua point zote tatu. Sasa anarudi kipindi ambacho Singida sasa ina ajenda 10 za kocha Julio. Hatutaki kupoteza ajenda hata moja. Na mbaya zaidi, nasikia huko pameshaanza kutimka Tabora sasa hivi. Huyu kakimbilia huku, huyu katokea huku, sio hayupo, sio nani hayupo. Tunaelewa sana hayo mambo tumeyapitia. Wanakutana na sisi kipindi ambacho wao wamevurugwa, sisi tumejipata. So haitakuwa mechi nyepesi, itakuwa ni mechi ngumu tunafahamu, lakini si Tabora wajiandae.
Na nilisikia dada yangu Christina walimfungia lodge. Asife moyo. Ndio football ya nchi hii. Walimfungia lodge, wakamnyang'anya kamera, wakamnyang'anya laptop. Nimesikia hizo habari, nilisikitika sana kwa sababu dada yangu Christina namjua vizuri, na niwaombee chochote ambacho anapitia Tabora sasa hivi, Mungu awajalie kipite, wawe salama, waweze kurudi mchezoni. Lakini sisi tunatamani pia kutumia hii advantage wakiwa wamevurugwa hivi hivi waje, kwa sababu ushindi huo utakuwa ni ushindi muhimu wa kutupeleka hatua ya robo finali kombe la shirikisho Azam Sports, na hiyo inatusogeza katika malengo yetu ya msimu huu ya kucheza finali.
Asante sana Massanza.
Haya, no.